Lakini nataka nikwambie mwanadamu, sikia, Yesu anakuita leo, badilika leo, tubu dhambi zako. Mwanaume Yesu anakuja, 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 okoka leo. Mwanaume Yesu anakuja, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako. Mwanaume Yesu anakuja, anasema dunia yote itapinduliwa, itawashwa moto, itawashwa moto, itachoma moto. Nataka nikwambie, sikia, nimepata ufunuo huu. Sikia, sikia, siku ile ardhi hii unayoiona itakuwa inalipuka moto, itakuwa inatema carbon dioxide kuliko ile hewa chafu tuliyoizoea. Itakuwepo hewa chafu ambaye haitaruhusu kiumbe chochote, ambaye haitaruhusu mwanadamu yoyote. Ardhi itapinduliwa, itakuwa inatema moto, watu watajitosa kwenye bahari, bahari na yenyewe itakuwa inatema moto, watu watajitosa kila mahali, watajitupa kwenye mabwawa, mabwawa yale yatakuwa inatema moto, maji yatakuwa moto, maji yatakuwa moto, utajiokoa. Sikia, hasira ya Mungu inawaka, hasira ya Mungu inawaka, hasira ya Mungu inawaka, hasira ya Mungu inawaka. Tubu mwanadamu wewe, tubu mwanadamu wewe, Yesu anakuja. Tubu wewe mwanadamu, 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 tubu mwanadamu, tubu. Ay. Mwanadamu tubu, ribosaka rikande rebosika riko maite leso rianda riko riate keria riko sete maikaya rite prasone karia maya. Sikia mwanadamu, mwanaume Yesu anakuja, mwanaume Yesu anakuja, anasema kama ilivyokuwa wakati mji wa Sodoma na Gomora ulichoma moto, ulipinduliwa ukawa majivu, ukawa majivu. Na Mungu amesema siku ile halitasalia shina wala tawi, maana yake halitasalia nchi yoyote duniani. Mataifa inachoma moto, nchi dunia zitachoma moto, wilaya zote zitachoma moto, mikoa yote itachoma moto, majimbo yote yatachoma moto, ikulu zote za mbinguni za duniani zitachoma moto. Nataka nikwambie, mtaa kwa mtaa moto utawaka. Uende wapi? Ndipo watu watakaoiambia milima iwangukie, milima itawakimbia, milima itawakataa, itawakataa. Leo unasikia sauti kwa njia ya wanadamu, unakataa kuokoka, unakataa kutubu dhambi, unataka kusema ile siku utajiokoa mpaka kitu ulichokikalia kitawaka moto. Mungu atacho